Alinipenda na kunisamini, alinijali na kuniamini, alinipenda na kunisamini, alinijali na kuniamini. Mapochi nene sasa hivi ameniibia na niona poyoyo, hataki kunisikia zile ahadi ulizonigea, si ulisema.
Sasa mbona jana kutokea?
Ah, kazi zilinibana.
Kwa sababu unafanya kazi sana kusema unapata muda sasa hivi. Hata kutoka kidogo.
Ndiyo, si unajua nyumbani niko peke yangu.
Nilishakwambia kama kuna kazi nakubana, wewe niite, nije kusaidia hata kazi ndogo ndogo. Unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Sawa, ila mpenzi wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Wewe relax, ongea na jiachie kabisa. Wewe kuna nini? Kitu gani? Jiachie, ongea.
Wazazi wangu wamenitafutia mchumba.
Kwa maana hiyo kwamba maana kutafuta mchumba nitakuwa uolewe, si ndio?
Ndiyo, lakini mimi nimemkataa.
Sawa, wewe humtaki, lakini wamekutafutia wazazi wako mchumba. Na atafanya kila kitu mradi wewe uolewe. Kwa hiyo mimi na wewe masomo yetu kwa basi, si ndio? Mimi na wewe tutatengana basi.
Hapana,
Sasa
mimi nakutaka wewe,
sawa, wewe unanipenda mimi na pia nakupenda wewe.
ila mpenzi wangu njoo ulete barua nyumbani.
Sasa wazazi wako je, watakubali kweli?
Mi nitajua tu cha kufanya.
Okay, sawa. Mimi nitafanya kila kitu mradi nije kwenu. Nitatoa mahali, lakini mwenyewe unajua jinsi gani mimi ndio. Sawa. Haya. Tuondoke maji. Na pesa mwenyewe sio mzuri. Macho watu mengi.
Alinipenda na kunisamini, alinijali na kuniamini, alinipenda na kunisamini, alinijali na kuniamini. Mapochi nene sasa hivi ameniibia na niona poyoyo, hataki kunisikia zile ahadi ulizonigea, si ulisema utonikimbia zile ahadi.
Sasa mimi kuna kitu nataka nikwambie. Sasa mimi nishapata mwanamke. Na mimi nahitaji kutoa barua pamoja na mahali. Lakini sasa jana toka kuniambia kwamba kashatafutiwa mchumba na wazazi wake. Ndio maana nimekuja kukwambia ili mradi unisaidie.
Unataka utoe barua, unataka utoe mali. Ndio hivyo. Hayo mwanamke hapo na mtaka. Maanake ukishamtolea barua, ukishamtolea posa, huyu ni kwako wewe, ni mwanamke wako. Sasa nakuuliza unafika unamweka wapi? Ingali wewe mwenyewe huna kikombe, huna godoro, huna kitanda, huna chochote. Nisikilize baba. Mimi ujinga ule niliukataa toka mwanzo. Upuzi niliukataa toka mwanzo, nilishakwambia kama unakumbuka. Kwa sababu wewe ni bado. Sio wewe tu, hata mimi ni bado. Ndio mmoja tunaanza kujitafuta tafuta. Japo mimi hivi nimekuleta wewe hapa. Sio kwamba umeleta wewe umeshakuona nitoka nimekuleta hapa nimeshakuona nimeleta sasa kuna mwanamke yoyote.
Au unaona tu picha kwa wenzio wanaishi na wanawake, wanatembea na wanawake, wanaona kama vile vitu vyepesi, ndio? Bana. Umejiona umekuwa sasa hivi. Kwa sababu unachana chana ndevu kama kakako hapo unajua umekuwa, si ndio? Sitaki kusikiliza upuuzi huu. Nisikilize bana nikwambie. Unapotea. Mimi nikiwa kama kaka yako. Hili swala naomba uliachana nalo kabisa. Na ulipoteze kichwani mwako. Na sitaki kusikia tena upuuzi kama huu. Mimi sijakuleta hapa mjini kwa ajili ya kutafuta wanawake. Mimi nimekuchukua wewe kijijini, uje hapa mjini tupambane kwenye mambo ya kazi. Tubezi kwenye mambo ya kazi ili tutoke sehemu moja tuelekee sehemu nyingine. Unanielewa sijui bana? Kama unataka kupotea hapa mjini, basi bezi nayo. Na mimi swala langu naongea la mwisho ni hili. Kama unataka unisikilize mimi brother yako, kakako ambaye nimekuita hapa, basi naomba hapo utoke. Mimi sina kuelewa. Eh? Ndio ukifika tu kurupu unaona.
Majirani, hatimaye leo mlikuwa mnasema mwanangu kaolewa, hatimaye kaolewa. Ngoma ipo uwanjani, shoga yangu. Upo tiki?
Mbona sikuelewi? Umekuja hapa mama Nyonzo fulani, sijui mwanangu aolewi, sijui mwanangu. Hebu nifafanulie nipate kuelewa, maana naona unanitibua kichwa. Hebu fafanuka, nifafanulie vizuri.
Kufafanulie? Sasa hapo nachotaka kufafanulia mimi hapo, shoga yangu, sikufafanulia bali nakwambia kitu kiko uwanjani. Yule mwanangu wa kike yule, si unanielewa? Jamani majirani, jamani mimi leo naozesha jamani. Ndoa iko uwanjani shoga yangu. Hapo ameweka mtiko, pale ameweka kigoma, pale ameweka karumbeta. Ndio mwanangu kashaingia ukumbini hapo niko hapa.
Mama mwali yule.
Mungu anipe nini mikidonda nipate kuuguza. Shoga yangu karibu. Si unanielewa?
Nimekuelewa ndugu wangu. Sasa sikiza nikwambie. Umejipanga? Sio unaenda kututia aibu, si unajua mtaa wenyewe huna dogo.
Mie? Au umenifananisha? Hebu niangalie kwanza vizuri. Hebu nilale kwanza vizuri. Na hisi umenifananisha shoga yangu. Si unanielewa? Yaani mpaka ninapokuja kukuambia shughuli kwa uwanjani, mdomo wangu nishaushona na zipu. Na shughuli yangu mimi kama unavyonijua, shughuli yangu pambe. Sifanyie tu kwenye viwanja vya mikojo au vya kwenye vidimbu vidimbu watu wa mvua. Pale na black. Pale sijui kausha damu, huku nyuma sijui na kinyonzo gani. Upo nyonzo? Upo mdada?
Ipo shoga yangu.
Na zote nimezikusanya. Ziko hapa. Sasa utaniambia nini shughuli ya mwanangu? Afu muda huo sasa mwanangu yenyewe anavyoingia ukumbini. Yuko. Sitaki mchango wa mtu. Mwisho mtu akaja kusema, oh, nimeenda mama fulani sijala chakula hiki. Kuna kila kitu mama. Sitaki kadi mie. Sitaki eti mchango wake sare.
Kama nakuona pale uwanjani utapotikisa maboga.
Afu muda huo kwanza nataka niwaite wote wale wa Mbeya wale. No kadi hapo. Kula bure, kunywa bure, shikamoo kule. Karibuni sana. Mbeya mwenyewe mmoja hapo wewe.
Ushakuwa Mbeya tena?
Karibu shoga yangu.
Haya ndugu yangu.
Vipi? Mbona umekaa hivyo?
Hamna, nimekaa tu.
Hata sio kweli.
Lini umekaa hivyo?
Nimekaa tu. Mama, yule mchumba mimi simtaki.
Eh?
Yule mchumba mimi simtaki.
Unasemaje? Jamani. Wewe unataka kunivua nguo ulivyo hapo eh? Eh? Mimi naiweka wapi sura yangu? Mwenzio nimetoka kualika wote wambea wenzako. Wasiojua leo wamejua kwamba wewe unaolewa. Leo unapokuja kuniambia kwamba hutaki ule mchumba, unataka mchumba gani ambao mimi simjui? Eh?
Mimi na mchumba wangu.
Mtoto wewe, usitaki kunivua nguo mwenzio eh? Usitaki kunitia kidole cha macho ukanivua nguo pelelu. Si unanielewa vizuri eh? Hapo unavyoniona nimetoka sasa hivi kumwambia mama Juma, nimemwambia mama Fatuma mimi. Nimemwambia sio nani. Unanielewa mwanangu? Hapa nilipo mwenzio nishakuchongea dressing table. Kabati mimi. Kila kitu nimechonga mimi. Nimewambia hatimaye wewe unataka kuolewa. Mwanaume mwenye hela zake, mwanaume mwenye wazifa wake mjini hapa. Eh? Hajanyoa funky. So wengine wanaotembea huku katakei mpaka humu. Na hapo nimesema hivi hakuna kadi wala sare. Free kuingia ukumbini. Leo uje kusema mwanaume mtaki.
Simtaki yule mchumba.
Mwalogo. Huu mwaka wangu. We mtoto.
Alinipenda na kunisamini,